Naam, karibu tena katika somo hili nzuri la usiku. Kama huja subscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification mara tunapokuwa tukiweka video mpya. Leo tutaangazia sehemu 10 za kumshika mwanamke aliye uchi na aweze kusisimka. Bila kupoteza muda, nitaenda kukutajia maeneo hayo ili uweze kuyafahamu, na nitazitaja kutokana na mpangilio kuanzia ya mwisho hadi ya kwanza. Lakini kumbuka, wanawake wanatofautiana. Kila mwanamke ana jinsi ya kumsisimua, hivyo acha mazoea, na kama umjui mtu wako yukoje, inabidi umshikeshike, umzoee ili umjulie namna ya kumsisimua. Wanawake ni tofauti na sisi wanaume. Wanaume hutamani kwa kuona kwa macho, bali mwanamke kwa kushikwashikwa na kuambiwa maneno matamu. Basi hizi hapa ndizo sehemu 10 za kumshika mwanamke. Namba 10, kichwani. Juu ya kichwa cha binadamu kuna mishipa mingi ya damu na ile mishipa ya fahamu. Hivyo maeneo haya yakishikwa, homoni kama ya oxytocin na serotonini huachiwa mwilini na kuleta msisimko mkubwa. Sio tu kushikwa mwili, lakini kuna namna ya kushika. Na ningependa kukushauri hapa tunapokuwa tunazungumzia kushika kichwa au kuchezea kichwa, tunaongelea yule mwanamke ambaye hajasuka, yani ana nywele zake za asilia. Hapa tuzungumzii mawigi au rasta, ni nywele asilia zikiwa hazijasukwa na hatushiki tu hovyo. Basi unatakiwa ushike au zipapase kwa njia hii. Mshike mwanamke wako kuanzia nyuma ya sikio, kisha ingiza vidole katikati ya nywele zake kama unakuna fulani hivi, bila kutumia nguvu. Panda nayo taratibu mpaka kwenye utosi wake. Huyu mwanamke atapata msisimko. Sehemu ya 9, sikio. Sikio ni sehemu yenye mishipa ya fahamu inayoenda moja kwa moja kwenye ubongo. Mara nyingi sikio huwa mtu akikupuliza unasikia msisimko fulani akinapokuwa anakunong'oneza. Sasa wanaume wengi wamekuwa wakilipuuza hili na wakizani kuwa labda sikio halihusiki katika kumsisimua mwanamke. Lakini naomba nikufahamishe kuwa sikio ni kiungo muhimu sana. Hebu chukulia mfano wewe, mtu anapotaka kukunong'oneza kitu, je, huwa unapata msisimko? Nahisi ni msisimko mkali sana unapata. Hivyo acha kulipuuzia sikio. Basi ngoja nikuelekeze namna kutumia sikio. Unatakiwa uanze kwa kumnong'oneza kwa sauti ndogo lakini nzito, kisha libusu sikio lake, na hapo unaweza kulamba sehemu za sikio kwa nje na kukuingiza ulimi. Lakini pia sio kuongea kwa sauti nzito tu, unaweza ukabadili nota ya sauti yako ukaanza kumnong'oneza maneno ya mahaba.
Hapa msisimko utakuwa mkali sana na anaweza kukwepa au kukwepesha sikio kwa sababu unakuwa kama vile unamtekenya, na akaanza kutoa sauti za kimahaba baada ya kusisimkwa. Kwa hiyo hili ni eneo la kuzingatia, usilipuuze. Tunashuka namba 8, unyayo za miguuni. Nyayo za miguu zikiguswa hata kwa mtu ambaye sio wa kike zina msisimko sana, na inapokuwa ikiguswa ni kama vile unatekenywa hivi, hivyo zinakuwa na msisimko mkubwa, maana ina miisho ya mishipa. Wewe mwenyewe mtu akikushika unyayo wako unakuwa kama vile hutaki fulani hivi anakutekenya. Je, sembuse kwa mwanamke itakuweje? Unavyotakiwa kushika sio tu kushika nyayo. Shika nyayo moja ya mguu, kisha kwa kutumia viganja vyako viwili tomasa katikati ya miguu kuanzia kwenye kisigino mpaka kwenye vidole. Usitumie nguvu, unaweza kutumia katikati ya kiganja chako au hata ukatumia vidole vyako. Hii itampelekea azidi kusisimka zaidi na akawa tayari kwa ajili ya mchezo. Sehemu ya 7, ulimi. Ulimi ni sehemu ya mwili ambayo ina mishipa mingi mara 100 zaidi kuliko ile mishipa ya fahamu ya viganja vyetu. Msisimko wa ulimi unasababishwa kumwagika kwa homoni ambazo zinatuletea furaha na fahamu ya mioyo yetu. Kama tunavyojua, hata ukila chakula, ladha ya chakula inapimwa kwenye ulimi, kiwe kitamu kiwe kibaya. Kwa hiyo ulimi umebeba mishipa mingi, na hivyo na ukijua kuchezea vizuri ulimi wa mwanamke utakuwa umemaliza. Namna ya kufanya, yani kiss, busu, inatosha kumsisimua ulimi wa mtu wako. Bahati mbaya kuna watu hawajui kubusu. Ukiwa unambusu mtu usipanue mdomo mzima kama samaki anayetaka kumeza ugali au chambo aliyoliona kwenye ndoano, au kinda wa ndege ambaye amemwona mamake amekuja na chakula. No, hiyo hairuhusiwi. Fungua mdomo wako kidogo tu, kisha nyonya lips za juu wakati mtu wako ananyonya lips zako za chini, na baada ya hapo hamia kwenye lips zake za chini, kisha mnaweza mkanyonyana denda sasa, ukachezea ulimi wake. Unaweza ukaingiza ulimi wako kwenye mdomo wake na kuuzungusha ndani juu ya ulimi wake kwa ustadi mkubwa sana. Hii itamwacha sana hoi na atapata msisimko mkali sana. Namba 6, shingo. Shingo ni sehemu ya kawaida kama watu tunavyochukulia. Tena Hatujui faida yake, lakini ni sehemu yenye ngozi laini ambayo inasisimka hata kwa kuipumulia tu na pua. Ni moja ya sehemu nzuri sana ya kunyonya au kulamba. Najua wengi hatujui namna ya kunyonya shingo la mwanamke. Kwanza kabisa, mnatakiwa wote wawili mwe mmeoga, hasa mwanamke wako, ili usiende kunyonya mijasho yake. Basi fanya hivi ili ufanikishe zoezi hili. Ukiwa umemkumbatia mtu wako, mbusu upande wa kulia na wa kushoto wa shingo yake, huku ukimnyonya ngozi yake laini. Unanyonya kwa ustadi, na unaweza ukamuinua kichwa kidogo ukanyonya shingo chini ya kidevu chake, ni upande wa mbele. Lakini mara nyingi inapendeza ukinyonya shingo kwa upande, hasa upande wa kushoto. Inakuwa inampa msisimko mkubwa mwanamke wako. Sehemu ya tano, tumbo. Najua hili linafurahisha na linachekesha, na utashangaa mimi kutaja tumbo, lakini tumbo ni sehemu ambayo watu wengi hawatilii maanani sana, lakini misuli yake imeungana na misuli ya uke moja kwa moja, na ndio maana baadhi ya wanawake hufika kileleni kwa kufanya mazoezi ya tumbo, kitaalam kama core exercise, yani mazoezi yao ya msingi. Na baadhi ya wanawake wana matumbo makubwa yaliyojaa mafuta, kwa hiyo nitaweza kwamba utachezeaje. Wengine mara tumbo linalalamika, tumbo linauma, lakini msome mtu wako yupoje, jifunze namna kuchezea tumbo lake. Na ndio maana hata mwanamke anapokuwa hedhi tumbo linakuwa linauma, maana moja kwa moja tumbo, mishipa ya tumbo na mishipa ya uke imeungana. Basi fanya hivi katika tumbo lake, tomasa tumbo lake kuanzia juu kabisa ya tumbo na kwenda tumbo la chini, na kisha mbusu taratibu maeneo mbalimbali ya sehemu ya tumbo, na unaweza kumalizia kwa kunyonya kitovu. Na usikomee hapo tu kwenye tumbo, shuka chini kidogo, usivuke kiuno. Unaweza ukawa unamlamba kwa kuzungusha ulimi, kutembeza ulimi kutoka kulia kwenda kushoto. Hii pia inamsisimua mwanamke kuliko unavyodhania. Sehemu ya nne, kiuno na mgongo wa chini, kwa lugha nyingine tunaita nyonga. Kama umechunguza wanawake wengi husisimka sana wakiguswa viuno, tena ile ya ghafla. Na isiwe mwenye shahidi. Unaweza ukawa umekaa umewahi kumtekenya mtu anashtuka ghafla, sio mshtuko bahati mbaya wala cha nini, mshtuko fulani hivi wa kihisia. Na ukisogeza mkono hata kiuona unaona kama vile anashtuka hivi. Na ndio maana moja kwa moja tumbo na kiuno au mgongo wa chini naingia hapa. Hii ni kwa sababu Mishipa ya fahamu inayoenda hadi kwenye sehemu za nyeti za mwanamke hupitia hapo kwenye mgongo wa nyuma wa chini, au tunaita mgongo wa chini, lakini kwa lugha ambayo imefahamika au imezoeleka tunaita ni nyonga. Hapa moja kwa moja utaunganisha na hips zake. Na sehemu ya tatu, no, kabla tujaingia sehemu ya tatu, namna ya kufanya katika mgongo wa chini au katika nyonga zake. Tomasa kama unafanya masaji sehemu ya chini kabisa ya kiuno kabla makalio hayajaanza. Yaani hapa nazungumzia juu ya makalio, katikati ya kiuno na makalio. Hii itamfanya arelax sana, lakini pia kuongeza damu. Yaani sio kuongeza damu kwamba itaongezeka, lakini mapigo ya moyo yataongezeka na damu itasukuma kwa wingi kuja katika eneo la huku chini kwenda sehemu zake za nyeti, tayari kwa tendo la ndoa. Nahisi niliposema sehemu za huku chini ulinielewa, maana tunatengeneza video, lakini pia kumbuka watoto wapo wanaweza kaangalia. Kwa hiyo tunaweza tukatumia lugha za mafumbo kwa ajili ya kuwaficha watoto, lakini hii ni mada ya wakubwa. Sehemu ya tatu ni katikati ya mapaja. Hii ni sehemu yenye msisimko mkubwa tena kwenye mwili, tena mkubwa sana kwenye mwili wa mwanamke. Watu wanaoendesha magari wanajua siri hii, kwani wakimpakia mwanamke wanatumia njia hii kumsisimua kwa kuweka mkono moja kwenye mapaja yake. Wale mataxi driver wanaelewa. Kumbuka, ukitoka katikati ya mapaja unaingia moja kwa moja kwenye uke, hivyo mishipa yote iliyotoka miguuni imepitia hapo. Hivyo unapokuwa unapagusa unamsisimua mwanamke, na hii inapelekea yeye kupata hamasa ya kufanya tendo. Jinsi ya kuwashika, jinsi ya kupashika. Shika shika sehemu za katikati mapaja kuanzia magotini kwenda mpaka karibu na uke. Unaweza fanya kama vile unambusu hivi. Kumbuka muda huo atakuwa uchi. Lakini pia usisahau unaposhika katikati ya mapaja, anzia nyuma ya goti, ukawa unatembeza mkono wako taratibu kupanda na kushuka, kulia na kushoto. Na katika ile eneo pia unaweza ukapalamba kwa kutumia ulimi wako kuongeza msisimko zaidi kwa mwanamke wako. Sehemu ya pili, chuchu. Wanaume wengi tunatumia sehemu hii kama sehemu ya kumsisimua mwanamke. Ni kweli kabisa, tafiti zinaonyesha kwamba sehemu ya ubongo ambayo husisimka chuchu za mwanamke zikiguswa ni sehemu hiyo hiyo ambayo inamsisimua kinembe na uke vikiguswa. Kwa hiyo ni moja ya sehemu muhimu sana. Lakini je, tunajua namna kulitumia chuchu la mwanamke au tunakuwa tukilinyonya tu na kushikashika?
Ufundi unatakiwa katika eneo hili. Usinyonye kama vile unanyonya pipi. Hapo utamnyonya mpaka mtoto wa watu atoe damu akapata maumivu bure. Basi ngoja nikuelekeze namna kufanya. Kwanza kabisa unatakiwa kutomasa matiti yote ya mwanamke kwa kutumia mikono yako miwili. Kisha nyonya chuchu yake taratibu, huku kama unaling'ata hivi, yaani hiyo chuchu, ile chuchu ambalo utakuwa umelishikilia, ufanye kama unaling'ata fulani hivi kwa juu kwa kutumia meno yako ya mbele na kuliachia, unang'ata unaachia, unang'ata unaachia. Badilisha kwa chuchu lingine kama moja litakuwa limechoka, halafu usivute. Pia unaweza ukafanya kama vile mtoto mdogo anyonyavyo. Tumia ufundi wako wote, ujuzi. Na kipindi unamnyonya chuchu, usitulie tu kwenye chuchu, mikono mingine iendelee kutembelea maeneo mengine, papasa huku na huku, yaani mkono utalie kwenye mwili wake, huku mdomo ukiendelea kunyonya. Na sehemu yetu ya kwanza au sehemu iliyochukua namba 1 kwa siku ya leo ni kinembe, wazungu wanaita clitoris. Hii ni sehemu ya mwanamke ambayo kazi yake ni kuleta msisimko, na hiyo ndio kazi yake kubwa, kuleta msisimko na raha kwa mwanamke. Eneo hili lina zaidi ya mishipa 8,000 na 9,000 kuendelea. Hivi wewe umewahi kuona mishipa mingapi? Sasa kaka eneo kadogo kana zaidi ya mishipa 8,000. Ni eneo dogo sana, lakini shughuli yake sio dogo, yaani sio la kitoto. Naweza kusema ndio eneo lenye msisimko mkali kuliko yote niliyotaja hapo juu, na likiguswa tu mwanamke analiona kabisa. Yaani ile eneo likiguswa utamwona mwanamke wako analoa, nguo zitakuwa zimeloana. Sasa wengi huwa hatujui namna kulichezea. Basi fanya hivi ili kumsisimua mwanamke kwa kutumia clitoris au kinembe. Kidole chako kikubwa cha kiganjani, bonyeza na kuachia sehemu hiyo kama mtu anayekagua parachichi. Pia sugua kwenda chini. Hivi umewahi kupagua parachichi lililoiva? Unakuwa unalibinya binya hivi. Basi na unatakiwa kulibinya na kuachia, unabinya na kuachia. Baada ya hapo, sugua taratibu kwenda chini. Tumia mkono wa kati, dole la kati, kidole chako cha kati usugulie kwenda chini taratibu, juu, pembeni na hata katikati. Nizungusha kidole pande zote kwa ustadi mkubwa. Sasa usitumie nguvu, maana lile eneo ni laini mno. Utakuta umetoka zako kwenye shughuli ngumu au shamba mekanika, unakuja kuanza kulisugua ile eneo kwa nguvu, unamsababishia mchubuko na maumivu makali mwanamke wako. Hivyo badala ya kupata raha unayoitegemea wewe, akapata karaha na asifurahie tendo. Basi yapo maeneo mbalimbali mengi, lakini kwa siku ya leo tukomee hapo. Endelea kufuatilia masomo kama haya katika chaneli yetu hii, Yatakuwa yanakujia kila Ijumaa, na usisahau kusubscribe ili uwe karibu na sisi. Kikubwa tu we subscribe ili uwe unapata notification kila video mpya inaporuka, na tutajitahidi kwa uaminifu kuzirusha kwa wakati. Asante kwa muda wako, uwe na wakati mwema.